Mtazamaji wa Manara TV, hapa nimekutana na PASCAL MSINDO. Pascal ambaye kila mchezaji ambaye nimeongea naye anasema kwamba Pascal ni mtu ambaye ni mkorofi kidogo. Pascal, kwanza mambo?
Poa poa.
Uko poa?
Uko poa.
Nimeongea na Nasoro Sadun, nimeongea na Lusajo Idinado. Wote wanasema kwamba Pascal, yani vipi kwani?
Ya, mnyonge wao labda wameniona mnyonge, wameamua waniseme mimi ni mkorofi, lakini mimi sio mchezaji mkorofi, mchezaji mpole sana. Sema wameshindwa tu labda kunipa sifa yangu hiyo, lakini wapo wachezaji wakorofi wao hawataki kuwataja.
Kama kina nani?
Wakorofi kuna Foba, Tepsi.
Wewe na Faba ndo mmetaja sana sasa.
Ah, umeona sasa Foba. Kwa hiyo ukiona jina linajirudia mara nyingi nyingi ujue ndio yeye Foba. Kwa hiyo na mimi naona mkorofi, lakini na mimi kuna mtu ambaye namuona mkorofi ambaye Foba yupo, Tepsi yupo.
Wanasema bwana kwamba wewe ni mtu ambaye unawachekesha mara nyingi. Labda hicho ni kipaji ambacho unacho tofauti na football.
Sijajua, siwezi kusema ndio au hapana, lakini asilimia nyingi ya nikikaa na watu, yani hivyo labda kwenye story story huwaga wanacheka sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimoja wapo ambacho ninacho, labda naweza nikakaa kwenye story kupiga piga na watu huwaga nawafurahishaga sana.
Okay. Okay, sasa tuje kwenye football. Labda matarajio yenu ni yapi kwa sasa hivi mkiwa mko nafasi ya tatu, mmecheza michezo 20, mna pointi 44. Vipi?
Matarajio bado tunayo makubwa na bado tupo katika mbio za kupambania ubingwa, japokuwa ni kuna ugumu wake asilimia kubwa sana. Lakini siku zote katika mapambano, katika safari hutakiwi kukata tamaa mapema mpaka uone mwisho wake. Kwa hiyo mipango bado ipo, tunaendeleza mapambano mpaka tutapofikia mwisho.
Utofauti wa ligi ya msimu huu na msimu uliopita ni nini kwa haraka haraka kwenu ninyi kama Azam FC?
Ligi kadri ya siku zinavyozidi kuendelea, ligi inakuwa bora kwa sababu na ubora wa ligi unaongezeka kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao wanakuja wana quality kubwa. Kwa hiyo hiyo inakuwa chachu ya ligi yetu kuwa ngumu na kuwa bora zaidi.
Okay, tuzungumze kuhusiana na mchezo wenu wa kesho dhidi ya Namungo. Labda maandalizi yakoje kuelekea mchezo huu na Namungo FC?
Maandalizi yapo mazuri na maandalizi ni makubwa kwa sababu ukiangalia Namungo ni timu ambayo inatusumbuaga sana katika uwanja huu tukiwa nyumbani na wana historia nzuri kidogo katika uwanja huu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho, kwa maana tupo nyumbani inabidi tupush kwa hali na mali ili tuweze kupata matokeo.
Nani ni mchezaji wako bora kwa msimu huu?
Faisal Salum.
Kwa nini Faisal Salum?
Ukiangalia Fei ni mchezaji ambaye ukifuatilia individual kwanza performance yake na ni nzuri na anajitahidi ku maintain pale ambapo aliishia. Ni msimu wake wa pili Azam na ni mtu ambaye amefanya vitu vikubwa sana Azam. Katika wachezaji wote ambao walipita hapa ambao nimewashuhudia, Fei ni mchezaji bora sana katika kikosi chetu. Kwa hiyo mimi ni mchezaji wangu bora wa muda wote.
Nilikusikia unasema kwamba Faisal wewe ndio meneja wake.
Ndo meneja wake.
Ni kweli?
Mimi ndo meneja wake.
Labda unamshauri nini Faisal Salum wewe kama meneja wake sasa?
Kwenye nini sasa?
Maisha kawaida kwenye career yake ya mpira.
Kwenye maisha ya kawaida kikubwa ni azingatie vile vitu muhimu ambavyo yeye anataka kuvifanya, kwa sababu ujue kila mtu ana malengo yake. Kila mtu ana malengo yake. Kwa hiyo kikubwa ni aendelee kupambana, japokuwa kuna maneno mengi ambayo yanaongelewa, kuna vitu vingi ambavyo vya kukatisha tamaa visiweze kumwathiri kwa aina yoyote. Kikubwa astiki kwenye kile ambacho yeye anakiamini ili aweze kufika pale anapotaka kufika.
Okay, na kwenye career yake ya football?
Kwenye hapo kipengele kidogo, lakini mimi ninachomwombea kwa Mungu azidi kuwa bora kadri ya siku ambazo zinazidi kuendelea, azidi kuwa bora na hazidi kuwa na kiwango kibora zaidi na zaidi. Na natamani mimi kama mimi, sijajua yeye, unajua unaweza ukatamani mtu afike sehemu fulani, lakini sijajua yeye ana mipango gani, lakini kwa mimi natamani sana siku nimuone Fei anaenda kucheza nje ya nchi. Natamani sana.
Kumuona anaenda kucheza nje ya nchi.
Kwa sababu anakuwa ni mchezaji ambaye ana quality kubwa sana.
Okay, sawa. Tumeona Young Africans sasa hivi baadhi ya wachezaji wanafunga ndoa. Vipi kwa upande wa Azam FC? Hatujalika ubwabwa bwana.
Kwa upande wa Azam FC, ndugu zangu, msitegemee sana au ngoma ngumu, ngoma ngumu, lakini kuna kijana wetu panapo majaliwa ambaye alisha kufanya sherehe ya uchumba hapo nyuma.
Kwa nini?
Kwa hiyo labda tumsubirie huyo siku yoyote, jambo Chilambo, siku yoyote jambo linaweza likatokea, japokuwa tarehe zinapelekwa sana mbele, lakini tunazidi kusubiria.
Nani huyo?
Kwa upande wa ndugu zangu wengine sijui kwa kweli, sina uhakika kama hizo ndoa zitafungika au vipi.
Vipi kwa Face?
Fei naye tusubirie sana.
Kwa nini sana?
Fei bado. Fei bado. Ukiongea naye tu mwenyewe anakuambia bana, mimi ndoa sasa hivi bado kipengele. Sasa sijajua hajapata mtu sahihi au vipi, au anaye lakini anasubiria kwanza, ujue mpaka unafunga ndoa manake kuna mipango mingi sana mtu ambaye unakuwa umepanga huko nyuma. Kwa hiyo ndoa sio kitu cha kukurupuka tu. Kwa hiyo naamini labda mipango yake haijakaa sawa, kuna vitu ambavyo anataka yeye akamilishe afu ndo atakuja atafunga ndoa.
Kwa upande wako wewe sasa.
Kwa upande wangu mimi siwezi kuwasaliti wenzangu, kwa hiyo na mimi bado nipo nao bega kwa bega mpaka wakioa wao, nikishakula ubabu wao na mimi nitakuja.
Mpaka waanze wao.
Mpaka waanze. Kuna watu nimewekea mpaka waanze.
Okay.
Nijifunze kwanza kupitia kwao. Kwa sababu fair.
Fei akiwemo.
Kwa hiyo kuna watu nataka niwapime kwanza uvumilivu wao kwenye ndoa. Nikishawapima, kishaona inawezekana, basi na mimi nitakuja.
Okay. Ushauri wako ni upi kwa Aziz Ki ambaye amefunga ndoa majuzi tu na mwanamitindo Hamisa Mobetto?
Sina ushauri kusema kweli wa kuwapa. Kikubwa nachoombea tu ndoa yao hiyo ya heri. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, kila lenye jema liwe upande wao. Hivyo tu.
Ni mchezaji gani ambaye ni mpole sana kwenye timu hii?
Kwa sasa hivi naweza kusema Zidane.
Zidane ndo mpole.
Zidane ndo mpole.
Kabla ya Zidane nani ambaye alikuwa ni?
Hamna. Hakuna mpole timu yetu.
Kwa wote walikuwa ni na wewe ndio kiongozi wao.
Hamna mpole timu yetu. Hamna, mimi ananionea. Mimi nipo katikati hapa, yani mimi nipo katikati, sio kiongozi. Viongozi wapo. Lakini kwa upole timu yetu hapana, hamna mpole.
Labda mbali na football unapendelea nini kingine?
Mimi kwa